Leo hii bwana tumemkuta huku Kiserian, ana shughuli zake ambazo anazifanya huku kwa ajili ya kuendesha maisha yake Eugene, na tupo tayari kwa ajili ya kuzungumza. Mheshimiwa Diwani, habari za jioni?
Nzuri, habari za saizi?
Salama kabisa. Labda unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Ezra Cornelio Chomito, diwani wa kata ya Bangata.
Diwani wa kata ya Bangata. Mheshimiwa Diwani, toka mwaka jana tulikuwa tunazunguka mitaa mbalimbali na kata mbalimbali, lakini hatujawahi kuzungumza na wewe. Leo hii tumepata bahati ya kuzungumza na wewe. Sasa tunatamani pia kufahamu kipi ambacho kinaendelea ndani ya kata yako kwa mwaka huu 2023, ni miradi gani ya maendeleo ambayo yanaendelea sasa hivi?
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetufanya tuwe live kabisa kwenye kipindi chenu cha Mega Studio. Mimi kipekee namshukuru kwanza kabisa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, kwa kapu lake la mama ambayo miradi aliyotuletea katika, kwanza niongelee kwa ujumla halmashauri yetu ya Arusha DC. Kwa kweli vitu vinatendeka na vitu vinaonekana. Kwa mfano tu tukianza kwa haraka haraka, swala la barabara kati ya kuanzia Ngulelo, Bangata, Oldadai mpaka kufika maeneo ya Sakura Sekondari, barabara ile yenye umbali wa kilomita 5.2 imetengenezwa kwa kiwango cha changarawe. Hizo ni juhudi kutokana na mama yetu Samia Suluhu Hassan, mafungo anayetupa kule TARURA. Nao TARURA wanafanya kazi moja kubwa sana. Mimi kipekee niwapongeze na kwa niaba ya wananchi wa kata ya Bangata, kwa kweli tulikuwa tuna hadha kubwa ya barabara, lakini kwa sasa hivi angalau kunapitika. Lakini kutokana na hii hali ya mvua iliyonyesha imeharibu haribu sehemu baadhi ambazo baada ya mvua nadhani tutaendelea na sisi kushirikiana na wananchi kuzijaza zile sehemu zilizokatika.
Labda Mheshimiwa Diwani, ni barabara zipi ambazo labda pengine zimeharibiwa na mvua hizi ambazo zimenyesha na lini mtatekeleza?
Kwa kweli barabara ni nyingi katika kata yangu. Kwa mfano hii ya barabara ya Oldadai Sasi ya Mbureni, ile barabara bado ni mbovu sana, kwa maana bado hata haijatengenezwa, lakini tunawaomba tu wanaotumia ile barabara ya Mbureni Sasi wao na uvumilivu, kwa sababu TARURA imeshatenga milioni 49.5 kwa ajili ya ukarabati wa kiwango cha changarawe. Yaani very soon tu baada ya mvua nadhani utekelezaji utaanza. Kwa mfano tena barabara ya kutoka Bangata Sakura pale kwenda Midawe, ile barabara nayo baada ya bajeti kupita kesho kutwa nayo itatengenezwa kwa kiwango cha changarawe. Na hizi sehemu nyingine barabara za ndani tulishakubaliana kwenye ODC kuzitengeneza kwa kutumia nguvu kazi ya wananchi.
Mheshimiwa Diwani, katika barabara ambazo umezitaja umesema kwamba zitatengenezwa kwa kiwango cha changarawe, labda mpango wa kutengeneza kwa kiwango cha lami ukoje hasa?
Kwa kiwango cha lami tunamshukuru Mwenyezi Mungu, program ya kutengeneza kilomita 5 za lami ziko tayari kwenye uchambuzi yakinifu. Wameshachukua michoro, wameshachukua sample za udongo. Kwa hiyo tunasubiri tu baada ya kukamilisha ule uchambuzi yakinifu, nadhani kazi itakwanza ya kilomita 5 kuanzia barabara ya lami mpaka Bangata kwa kilomita 5. Hizo sehemu nyingine ni waahidi tu wananchi kwamba zitaendelea kutengenezwa kwa kiwango cha changarawe, lakini kwa mwaka huu ujao wa fedha kiwango cha kilomita 5 cha lami kitaanza muda tu baada ya bajeti.
Sawa sawa. Labda ukiachana na swala zima la miundombinu ya barabara, labda ni miradi gani tena ya maendeleo ambayo yanaendelea ndani ya kata yako?
Kwa kweli tunamshukuru mama yetu, narudia tena kusema namshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi zake ambazo ziko kwenye mpango kazi na wasaidizi wake ambao wanaleta fedha na zinapitia katika halmashauri yetu. Pia kuna zile asilimia zinazotoka kwenye halmashauri yetu. Tunafanya kazi kubwa sana. Kwa mfano, sasa hivi Bangata Primary kuna yale madarasa yaliyochakaa. Wameshaanza kukarabati darasa moja, na baada ya mafungu tena baada ya bajeti nadhani tutaendelea kukarabati madarasa mengine. Na kwa mfano tu Sasi Primary choo kilikuwa kibovu, kupitia mkurugenzi wetu wa Arusha DC naye amepeleka fedha pale kwa ajili ya ukarabati wa Vile vyoo vya wanafunzi, na bado wanaendelea na mchakato wa kuweka kwenye bajeti tena kwa ajili ya madarasa mengine na vyoo ambavyo ni vibovu vitaendelea kutengenezwa kadri jinsi bajeti inavyoruhusu.
Sawa sawa. Na tukija sasa upande wa maji, labda hali ya upatikanaji wa maji ndani ya kata yako ikoje kwa sasa?
Kwa kweli naomba nikiri kwamba bado tuna changamoto kubwa sana ya swala la maji, kwa sababu mtandao wa maji ya bomba au tuseme maji safi na salama, bado mtandao haujawa salama. Kwa nini ninapokuambia hivyo? Tuna vyanzo vyetu vya asili ambavyo chanzo kimoja ambacho kinalisha kata mbili, Sokontu na Bangata, na inalisha vijiji vya Bangata na Sasi, bado hatujaweza kuvuna yale maji kwa wingi ili aweze kuwafikia wananchi. Hivyo tungeiomba serikali yetu sikivu itusaidie kuweza kuyavuna yale maji na kuyasambaza kwa wananchi. Isipokuwa kero kubwa ambayo tunayopata ni hawa ndugu zetu wa AUWSA. Wao wanakuja kuvuna maji kwenye vyanzo vyetu vile vikubwa ambavyo viko Midawe, lakini hamna wala hata wananchi wanaishi pale Midawe hawana hata maji safi na salama. Tumekuwa tukilalamika nao, wanasema watakuja, wanakuja. Tukikaa nao vikao, tunakaa nao vikao mara moja, wanaenda tena kutokea baada ya muda. Lakini ukijaribu kuangalia kwa kweli bado tuna hadha kubwa ya maji. Kwa mfano sasa hivi wanaposema wao AUWSA wanataka kuchukua vile vyanzo, lakini huwezi kumwambia mwananchi wa kijiji, mwananchi wa kawaida aliyezoea kuchota maji ya mferejini, sasa hivi akalipie maji shilingi 1300 kwa unit, wakati pia hajazoeshwa hivyo. Hivyo ni waombe ndugu zangu wa AUWSA waje tukae mezani tuzungumze jinsi ya kuwasaidia wananchi wa kata ya Bangata na kata nyingine zilizoko jirani, jinsi ya kuwawezea kuwawekea mtandao wa maji safi na salama. La sivyo bado tutateseka na hivyo, kwa sababu hali ya wananchi wa kata ya Bangata bado sio sawa sawa na watu wanaoishi mjini. Wale wanategemea kilimo na ufugaji. Sasa huwezi kumwambia mama mwenye miaka 70 au 60 leo alipe maji. Labda wangekuja tushirikiane, tuwape elimu au tupewe rate kidogo ya chini ya kuweza kuwafanya wale wananchi waweze kumudu kununua yale maji. Lakini sasa hivi huwezi kumwambia bibi wa miaka 70 aje alipe maji unit moja 1300. Kweli haitawezekana. Ni vizuri AUWSA waje na kiumtandao wao AUWSA ndio wanatakiwa kulisha eneo letu, maana wanavyosema kwenye hilo swala la GN inasoma Mtunduruma iko kwao. Sasa ni vizuri waje tukae na viongozi wa AUWSA na sisi na uongozi wetu wa kata ya Bangata, ikiwezekana na watu wa kata ya Sokontu, tuweke mazungumzo, tutafanyaje huo mtandao uweze maji yaweze kusambaa. Lakini sio ile kusema utamfungia mwananchi unamlipiza 150,000 ya kufunga maji, bado kwa mwezi unakuja kumchaji kwa unit moja shilingi 1300, sawa sawa na mtu wa mjini. Kwa kweli hatutakubali wala hatutaridhia, lakini wakija sisi tuko tayari kwa mazungumzo.
Sawa sawa. Eugene Peter, naamini umemsikia diwani wa kata ya Bangata amezungumza mengi.